Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati lislam, leo tunakuletea mada inayosema saumu inapasa kwa kafiri, na saumu hiyo je, inapasa kwa mwendawazimu? Kafiri inamlazimu kufunga ama huyu majununi inamlazimu kufunga? Majibu ni kama ifuatavyo: Asiyamu ibadatun islamia. Kwanza kabisa tujue kwamba saumu ni ibada ya Kiislamu. Fala tajibu ala ghairi almuslimina, haipasi ibada hii kwa wasiokuwa Waislamu, si lazima kwa wao, si wajibu kwa wao. Walmajnuna ghairu mukallafin, na mwenda wazimu ni mtu ambaye kwamba sheria yeye haijamkalifisha kufunga, liannahu maslubu alaqli, kwa sababu mtu huyo amepokonywa akili, hana akili ya kudhibiti hii ni ibada na namna gani iendeshwe ibada hii. Tunaposema kwamba maslubu alaqli, kwa sababu akili ndiyo yenye kudhibiti kila jambo na kufahamu kila kitu. Wa fi hadithi Ali radhiallahu anhu, katika hadithi ya Saidina Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rufia alqalamu an thalathati, kalamu imenyanyuliwa kutokamana na watu watatu, kutokana na watu watatu. Yani maana kalamu hiyo haifanyi kazi. An majnuni hatta yufiqa, kutokana na mwenda wazimu mpaka apate akili, mpaka azinduke, atoke katika uendawazimu akarudi katika usawa, hapo kalamu itafanya kazi. Lakini wakati yuko katika hali ile ya majnuni, kalamu haifanyi kazi. Wa annaimin hatta yastayqidha, na kwa mtu aliyelala kalamu haifanyi kazi mpaka aamke. Akiwa yuko usingizini na akafanya mambo na akazungumza mambo, sheria pale haitambui, hawezi kuandikwa makosa mpaka aamke. Wa ansabii hatta yahtalima, na mtoto kalamu kwake haifanyi kazi mpaka abaligh, mpaka awe mtu mzima, mpaka aingie katika hali taklifu, sheria iweze kumkalifisha. Hapo ndipo kalamu itafanya kazi. Kwa hiyo tumeona kwamba kafiri hawezi kufunga, na hata akifunga somo yake ni batili, wala haisihi chochote. Na mwendawazimu naye pia somo yake haichukuliki kwa sababu hajui anachokifanya. Hadithi hii rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad wa Abu Dauda wa Tirmidhi, ndio amepokea hadithi hii. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, leo tumeona tukumbushe darsa hii ya kuwa kafiri, je, aweza kufunga? Bila shaka majibu yake mmeyapata na mmeyaona. Endelea kufuatilia chaneli hii inshallah uweze kupata faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi.